Katika hali isiyo ya kawaida, mwanaume mwenye akili timamu, mtu mzima ambaye familia inamtizama, baba wa watoto kabisa, mume wa mtu na mpenzi wa mtu, anainuka na kumsema mwanaume mwenzie katika shughuli ya watu wengine. Sikatai, ni msema kweli kama anavyojiita, na ni sehemu ya maisha yake kuzungumza kile alichonacho moyoni. Lakini Tanzania ni nchi yenye uhuru, raia yeyote anaruhusiwa kutoa ushauri wake ama maoni yake, ili mradi tu asivunje sheria za nchi. H.BABA na yeye alitoa maoni yake, lakini alisahau kwamba maoni aliyoyatoa yanaenda kupinga maoni ya mtu mwingine ambaye na yeye pia ana haki ya kikatiba ya kueleza hisia zake. Hii ni kutokana na ukweli kwamba baada ya Harmonize kuzungumza kwamba video yake ya Wote ambayo alifanya na Feza Kessy ndiyo video bora ya mwaka, alizungumza hayo akijiamini, huku ikiwa ni sehemu ya kupromoti kazi yake. Alizungumza hayo akiwa na maana ya kwamba kazi hiyo ambayo ameifanya yeye na Feza Kessy ni kazi bora katika tasnia hii, lakini pia ni kazi bora katika kazi zake alizowahi kuzifanya. Haikatazwi, tumeshuhudia wasanii wengi wakifanya hivyo, na moja kati ya utamaduni wa hip hop ni kusifia kile unachokifanya na kuwa ni kitu bora kuliko huenda hata kuliko vitu vingine. Sasa inakuwaje H.BABA anakuja kupinga na anasisitiza kwamba haiwezi kuwa bora kuizidi video ya Diamond Platnumz ya Yatapita? Kiuhalisia, ubunifu na ubora video ya Diamond Platnumz kila mmoja anafahamu, hakuna haja ya kuizungumzia zaidi. Lakini je, H.BABA anaichukuliaje? Je, ni kigezo cha kufanya kuidharau video ya msanii mwingine huku ukiita anawalipa watu 100,000, 200,000, wakati mwingine anashuti bure? Na ni kweli kwamba gharama za video za Harmonize zinaweza zikawa sawa na gharama za video zinazotumika kushoot kitchen party ya maharusi? Majibu ya maswali yote hayo ambayo mimi najiuliza, huenda hata mwingine mdau wa burudani anaweza kawa anajiuliza. H.BABA anatujibu kwa kutusisitizia kwamba Bwana Nyadundo kama anavyomuita Harmonize aache ubaili ili aweze kufanya kazi nzuri zaidi. Sasa unajua ni nini chanzo cha yeye kuzungumza yote hayo? Basi ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata kila taarifa na video punde tunapoziweka hewani. Lakini kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. To follow nasi tutakufollow back na kulike Facebook page yetu ya Hatua TV. Chanzo cha hayo yote aliyoyazungumza H.BABA ni hiki hapa. Hebu msikie kwanza kwa kile alichokisema, maana wakati mwingine ni vema kwenda na evidence zaidi.
H.BABA, masaa kadhaa baada ya ngoma ya video ya Yatapita kutoka, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video yake ile amefanya na Feza Kessy.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Huwezi kujilinganisha na video ya Yatapita. Wewe utakuwa ni mweu au chizi au ushavuta yamepanda kichwani, hujui ulichoandika. Yatapita ni video moja tu ambayo ukichukua video za Nyadundo 30 ndio zinaingia gharama ya video ya Diamond Yatapita, kwa sababu unajua Nyadundo anafanya video za harusi 200,000, 150,000, anaomba msaada bure, 300,000 ndio kazidi sana. Sasa Diamond anawekeza. Video ya Diamond Yatapita ni video bora, ni video ambayo imewekeza na pesa inaonekana. Nyadundo bahili anataka kushindana na watu afu bahili, utaweza wapi?
Yes, ni bahili anataka kushindana na watu, lakini ni bahili. Ataweza wapi? Hayo ni maneno ya H.BABA ambaye amekuwa mkali kabisa baada ya Harmonize kuilinganisha video yake na video ya Diamond Platnumz ya Yatapita, huku akimshauri kuwekeza zaidi kwenye video zake na kupunguza ubahili. Alichoniacha hoi kabisa ni kusema video moja ya Diamond Platnumz Yatapita ni sawa na video 30 ambazo ameshawahi kuzifanya Harmonize. Lakini si hicho tu, kitu kilichonisikitisha kidogo ni kwenda mbali zaidi kwamba alichokizungumza ama alichokiandika Harmonize ni kama hana upeo wa ufahamu, lakini pia labda akishavuta huwa zinamchanganya kichwani na hajui ni nini anachoandika. Si mara ya kwanza kusikia kauli za namna hii, lakini hapa ana sehemu ya kujilinda kwa sababu hajatuambia anavuta nini na ni kitu gani ambacho Harmonize akikivuta kinamchanganya. Game yetu imekuwa ngumu sana kwa uwepo wa hawa ndugu ambao wamekuwa wakizungumza kila uchao, kila mara kuhusiana na wenzao.
Lakini yawezekana na wao pia kupitia kuzungumza huko kuna namna ambavyo wao wanatengeneza maisha na kufanya maisha yaendelee zaidi. Simkatazi mtu yoyote kutumia njia ambayo anaona ni sahihi kwa upande wake kutengeneza maisha, lakini haimaanishi kwamba tunaweza tukafurahia kila aina ya kauli tunazokuwa tunazisikia. Moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia binafsi sijawahi kuvi-entertain ama sijawahi kuvifurahia ni pale ninapoona mtu akifurahia madhaifu ya mwingine, mtu akichekelea maumivu ya mtu mwingine, ama akitumia udhaifu wa mtu mwingine au makosa ya mtu mwingine kama fimbo ya kumnyanyasa na kumchapia. Kiuhalisia H.BABA ilikuwa ni pika pakua na Harmonize, basi yeye tu ashumu ndo anajua siri nyingi za Harmonize na anazungumza ukweli kuhusu Harmonize. Je, ni kweli bajeti ya video moja inaweza ikawa sawa na video hata 30 za Harmonize? Yawezekana anaweza kawa anajua fungu la Harmonize na bajeti zake anavyozifanya kazi zake, lakini kwa video moja na video 30, bahati mbaya zaidi hatujui gharama ya video aliyoitengeneza bwana Harmonize, lakini pia hatufahamu exactly amount ambayo ameiweka Diamond Platnumz kwenye Yatapita. Wengi tumesifia ubunifu na ubora wa video, kitu ambacho imesifiwa pia wote ya Harmonize ya ubunifu na ubora wa video. Wakati mwingine ni vema kuzungumza ukweli kama tulivyochagua kujiita wa kweli, basi H.BABA alikuwa na nafasi ya kuweka ukweli. Anakataa si chawa na hajawahi kuwa chawa, lakini maelezo na maneno yake anaeleza kwamba na yeye mwenyewe ni sehemu ya machawa. Binafsi nampongeza kwa kuwa ni moja ya vijana ambao wameamua kusimama na kuishi maisha yake kupitia mdomo wake, lakini haimaanishi na uhuru wa kumsema yeyote ili mradi kumsimamisha yeyote. Ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, labda ili swali nilirejeshe kwako. Kwa namna ambavyo unaiona Bongo Flava na namna tunavyozidi kuendelea kila siku, drama za wasanii wetu kila mara, nguvu ya machawa kila uchao, yana nafasi gani katika kukuza na kuendeleza zaidi sanaa yetu? Yawezekana H.BABA alikuwa very positive ili kumpa hasira Harmonize. Kwa mfano, kuna kauli aliyoisema mwisho, kama ni kweli anayoyasema kuhusu Harmonize, basi unaweza kawa ni ushauri mzuri zaidi. Amesema kama anataka kufikia viwango vikubwa zaidi na vya ubora, Harmonize anatakiwa kuacha ubahili, atoe ama atengeneze bajeti nzuri katika nyimbo zake, katika kazi anazozifanya ili kuweza kufikia vigezo vya Diamond Platnumz. Ni ushauri mzuri na bora sana. Kama alichokiandika ni kweli anamaanisha, lakini kama Harmonize si bahili kama alivyosema, unaweza ukawa si ushauri bali ni dongo ama jungu ambalo halina maana. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, una kipi cha kuzungumza juu ya yote haya ambayo ameyazungumza H.BABA? Acha comment kwenye ulimwengu wa comment hapo, nami nitapita nayo moja kwa moja. Share na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV tuko nawe popote ulipo.